Naona mapema kabisa umejitokeza
Kama kawaida yetu sisi wa Tanzania ndo jambo letu, ndo burudani yetu. Sisi wa Tanzania tunapokuja kwenye swala la Taifa Stars, sisi ndo tunakuwa kipaumbele.
siku ya kwenda kuwashikisha adabu wa Kongo.
Ehe, ndo sawa, watatueleza kwa nini walisababisha tukajifunga. Yaani leo hii watatueleza kwa nini walisababisha tukajifunga. Sasa leo kwa goli la kujifunga tunalifuta, alafu na tunaongeza mengine ya ziada.
Yaani leo ni lazima afe mtu.
Yaani lazima afe mtu. Sisi tunasema AFCON kwanza, kombe la dunia baadaye.
Leo hakuna namna wa Kongo anaweza katoka hapo ndani.
Hiyo namna sijaiona, kwa sababu nikiangalia mechi ya kwanza jinsi walivyocheza na sisi tulivyocheza, tulikuwa tuna impact kubwa sana ya sisi kushinda ile mechi. Sema tu kwa sababu naambiwa kwamba mpira ni mchezo wa makosa, basi imetokea kosa moja tukajiadhibu wenyewe. Kwa hiyo na mimi na imani kwamba tukicheza mpira kama tuliocheza kwao, mimi na imani ya asilimia kubwa pointi tatu zinabaki hapa.
Kiuhalisia, tukiacha maneno, ni game ngumu kwa timu zote mbili, kwa maana ya Taifa Stars, lakini pia kwa upande wa Kongo ni game ngumu kwa sababu kila mtu anahitaji kupata alama ili aweze kuwa na uhakika wa kwenda kufuzu kucheza AFCON. Kwa Tanzania, unaiona nafasi yake leo dhidi ya Kongo?
Mimi nafasi naiona kwa sababu ukiangalia ubora tuliokuwa nao sisi Taifa Stars, kwamba na imani tutaonyesha kitu na tutawashangaza watu. Kwa sababu kama vilabu viwili hivi hapa vinaogopeka Afrika, tunataka na kwa misimu hii inayokuja kwamba Taifa Stars ya Afrika iogopeke. Tunataka tuandae jambo ambalo kwa sababu nataka nikwambie kitu kimoja. 2027 tunaandaa AFCON hapa. Kuona mimi na ambacho nilikuwa na maoni yangu ya ziada ambayo nilikuwa nayaomba kwamba wachezaji, kuna baadhi ya wachezaji inabidi tuanze kuwatengeneza, yani kabla ya kufikia kombe la dunia la AFCON inayokuja. Kwa hiyo inabidi tuanze kuwatengeneza baadhi ya wachezaji, yani ujumuisha wachezaji hawa na wachezaji hawa ambao tutakapokuja kuandaa kwa tutakuwa tushapata kikosi kizuri ambao kwamba tutakuwa na uhakika kwamba AFCON 2027 inabaki hapa Tanzania.
Yaani kwamba AFCON 2027 lazima kombe libaki Tanzania.
Kwa imani yetu sisi wa Tanzania na kwa imani yetu sisi wa mashabiki wa Taifa Stars, wanachama wa Taifa Stars. Kwanza mimi ningeomba kitu kimoja kwamba Taifa Stars nayo ingekuwa na kadi ili kwamba tutambulike wanachama wako wangapi wanaoishabikia Taifa Stars. Kwa sababu tusianze kuwa barabara tu kwamba mimi nakwambia leo tarehe 10 na ngapi leo? Tarehe 15 2027 kombe la AFCON linabaki hapa.
Umesema hapo kwamba Taifa Stars na yenyewe ingetengeneza mfumo kwamba kila mtu aweze kuwa na kadi.
Mfumo wa electronic, kadi za electronic hawezi kuwa na kadi kwa sababu ukiangalia Yanga tuna mfumo wetu wa kadi, Azam wana mfumo wa kadi, Simba wana mfumo wao wa kadi, na Taifa Stars nayo waweke mfumo wa kadi. Ili tuwe tunaichangia, ujue tuwe tunaichangia Taifa Stars.
Lakini Taifa
Kwa hiyo support yetu kwenye kushabikia tuichangie na katika maendeleo ya soka.
kikawaida Taifa Stars si ni ya kila Mtanzania.
Ndio sasa ya kila Mtanzania, lakini sasa Watanzania sisi wenyewe inabidi tuna mimi ndio maana mimi si Mtanzania, naomba tuwe na kadi za Taifa Stars.
Yaani ambacho kinakosa sapoti kubwa kutoka kwa Tanzania ni kwamba hawana uzalendo.
Kwa sababu uzalendo sio wengine, hasa mashabiki wa Simba. Mimi nakwambia kabisa 100% mashabiki wa Simba wana uzalendo kwenye timu ya taifa.
Kwa nini?
Kwa sababu wana maneno ambayo kwamba ni yani maneno ya kuuzi. Mimi nimeshawaambia ipo siku nitakuja kumkata mtu na mbao.
Kwa nini mzee Mashuka?
Nakumbuka mechi ilikuwa ya Taifa Stars na Ethiopia. Kwa masikio yangu, kwa macho yangu, yani mimi yani mtu anaongea Kisugu, anabagua wachezaji. Mtu kama Kisugu, alafu wewe ndo first namba moja kusafiri na timu popote pale inapoenda, lakini kwamba inapokuja timu ya taifa unakuwa na ubaguzi na wachezaji. Oh, wachezaji wa Yanga wacheze vizuri, wachezaji wa timu fulani wanacheza vizuri, ila wachezaji wao hata akipiga pasi ovyo anakuambia kuna mtu ambaye anaweza kupiga pasi kama ile. Kwa hiyo na mimi nasema kwamba kitu tunapokuwa Tanzania inapocheza timu ya taifa, tuwe lengo letu leo ni hili ni moja. Tunapokuwa tunabaguana, kwa sababu juzi nimeangalia mpira kwenye, ndio maana mimi kwenye TV sitaki kuangalia mpira. Nimeangalia mpira kwenye TV. Yaani ina maana kwamba maneno waliokuwa wanaongea mashabiki wa Simba ndio inaashiria kabisa kwamba inaonyesha kabisa wazi kwamba hata ndio maana walimkataga hata Mwalimu Nyerere kipindi anatafuta uhuru.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu yani maneno waliokuwa, yani maneno wanayoyaongea leo, na ndio maana hata kile kipindi walimkataa Nyerere kwa ajili ya kuomba uhuru Tanzania. Kwa sababu Simba ilianzishwa na Wakaburu. Si unanielewa? Makaburu ndo walianzisha Simba. Walitaka kuweka muunganiko kwa ajili ya kututeka sisi wa Tanzania. Lakini sasa kwamba Wanamtafuta Nyerere ili waweze kumteka ili waweze kuitawala Tanzania. Akaenda kaomba hifadhi Simba akamkatalia, lakini akaja Yanga tukamstili, tukasema kwamba hapa utakaa kwa amani na mpaka tukashinda vita. Ndio maana ukiangalia kwamba Yanga ndio ina mashabiki wengi duniani, sio Tanzania, duniani kuliko timu yoyote. Kwa sababu ukiangalia Kongo, naomba uniambie, hata kama leo utaongea na wana Kongomani, niambie Mkongomani ambaye anashabikia Simba.
Kwamba hamna Mkongomani
Hamna Mkongomani anashabikia Simba, hakuna.
kwa sababu Simba ilimkataa Mwalimu Nyerere.
Ilimkataa Mwalimu Nyerere. Kwa sasa kama ilimkataa Mwalimu Nyerere, wewe ina maana wewe Mkongomani atakukubali vipi? Mwafrika mwingine atakukubali vipi? Kwa hiyo maana ndio maana wale wanakubaliwa na Waarabu kuliko timu, kuliko nchi nyingine. Yaani Waarabu na Simba ni pete na kidole. Yaani Mwarabu na Simba ni pete na kidole.
Leo unaiona Taifa Stars ikibuka na ushindi wa bao ngapi?
Mimi nachotaka kwanza ni kitu kimoja. Cha kwanza ni pointi 3. Ushindi wowote utakaotokea kwamba tunachotaka ni pointi ili tuweze kuimarika kukaa katika nafasi nzuri. Tutakapokuja kumfunga mwingine anayekuja hapa mechi moja tayari tushafuzu. Sisi tutakuwa kwamba mechi ya leo itupe mwanga wa kwamba tunaenda kucheza AFCON uko wapi Morocco.
Leo utakuwa ni mchezo wa kiushindani kwa sababu Kongo wanahitaji pointi 1 ili wafikishe pointi 10 na sisi binafsi tunahitaji pointi 3 ili mradi tufikishe pointi 7, lakini binafsi mechi ya leo haturuhusu pointi 1 wala nusu pointi. Tunahitaji tuchukue zote pointi 3 ili tuende tukafanya jambo letu. Kwa hiyo naamini leo ni siku ni azimu kwetu kwa Watanzania. Nadhani kama unavyoona saizi watu wanaendelea kunyongea na kuingia Benjamin Mkapa. Kwa hiyo uzalendo leo manake unaenda kutimia. Lazima mkongomani afe. Kama kwake tulijifunga, tumempa zawadi. Hapa hawezi kupata hata goli la offside.
Idadi ya Watanzania ambao wamejitokeza siku ya leo kwenda kuisupport Taifa Stars inaonekana kuwa kubwa. Nini hasa siri?
Hii yote ni hamasa za Watanzania. Tumeanza kuhamasisha toka baada ya game tu ilivyoisha kule ya Kongo. Asubuhi yake tukaanza hamasa, tukaanza kuingia kona zote za nchi kwa ajili ya kuhamasisha Watanzania waje viwanjani, na leo unaona kama unavyoona hapa mpaka wanafunzi wanajionyesha kwamba sisi ni wazalendo wa nchi hii. Wametoka shuleni moja kwa moja wamekuja hapa Lupaso kwa ajili kuja kuangalia kaka zao wanafanya nini hapo Benjamin Mkapa. Naamini kwa chachu hii na hiki ninachokiona hapa leo ni fursa kubwa kwa Watanzania kwenda kuchukua pointi 3 muhimu na kutupeleka wapi? Kutupeleka Morocco kwenye mashindano ya AFCON moja kwa moja. Hatuwezi kwamba 2027 tunaandaa AFCON hapa alafu sisi tusiwepo msimu wa 2025, itakuwa ni dharau kubwa. Naamini kwa hichi kinachoendelea hapa ni faida kubwa, ni sherehe kubwa kwa Watanzania. Kikubwa tukiingia hapa uwanjani kwa kundi lote tunaliona, tusende kukaa kwenye viti tukasubiri goli. Tushangilie kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho mpira unamalizika. Hiyo ndio itatufanya sisi wachezaji wetu kupata pointi 3 muhimu na kuelekea Morocco kwenye AFCON 2025.